Binadamu tena, binadamu amekosa huruma.
Haya dada, pole sasa. Yeye inaonekana yuko mazingira haya. Anasema akiwa hapa saa hizi ndo anampigia simu kwamba kuna mtu tena ameenda pale, amevaa barakoa na koti nyeusi.
Ndani sasa hakuna mwanga. Hakuna mwanga, niliingia huko.
Amewakuta watoto.
Hii hapa.
Anamtafuta mtoto.
Nakuta kale na senda kushika.
Sasa ndo mjue tuko kwenye mazingira gani.
Yani inabidi ipi sasa?
Katibu na mwenyekiti wa kata Mabanda. Kwa hiyo katika mazingira haya tutengeneze access unit, lakini pia wananchi watusaidie.
Ijayo.
Tushuke, tutashuka porini.
Sijui, ngoja kwanza ni kuna kazi nafanya na kupigia.
Lakini lengo ni kutangaza kwa sababu hizi taarifa zinashuka mpaka chini.
Wewe nitakupigia, kuna kazi nafanya.
Kwa hiyo lolote tutakalo happen huku chini tutapata taarifa. Viongozi wako wengi hapa.
Ananipa taarifa nyingine ya hofu. Kama wa hii kata pamoja na balozi wetu yuko hapa, niombe uambie wananchi wako wa hili eneo wote tuende tumtafute Mdude haya maeneo ambayo gari lilielekea, ili kama wametupa huko tutakuwa tunawasiliana. Tunaamini
Kangu naye auze sura jamani. Jamani, Komba auze sura. Bwana, kakangu auze sura Komba jamani. Komba. Awevu mwanangu, yani unasikia?
Sasa unasikia?
Pole.
Kwenda pamoja kutafuta haki ya Mdude, haki ya kuishi, haki ya kufikishwa mahakamani kama akiwa anakosa linalostahili kufanyiwa hivyo. Lakini bila shaka.
Salama. Kwa sababu najua wahusika wakuu ni polisi ndio waliojitambulisha na kumchukua. Naomba mtusaidie. Umiza vibaya. Wamenizuia mimi nitoke nisiangalie nikiwa na mtoto. Mmoja wapo kanizuia mimi kwamba nisitoke nisione chochote kinachoendelea kisebuleni. Naomba mtusaidie.
Unaweza ukatusimulia hali ilikuwaje? Labda ulikuwa unasikia Mdude anasema nini ukiwa chumbani, akiwa anapigwa, anatamka nini au
Tulikuwa tunapiga kelele wote kuomba msaada, tunaomba tusaidie. Lakini wanapovunja mlango tukawa tunapiga kelele, wakaingia ndani na kumchukua yeye, wakisema sisi ni mapolisi tuna shida na Mdude tu. Katika mmoja wao ndo akanizuia mimi kwamba nisitoke, nisiangalie anapopigwa kwamba ni polisi.
ya Mdude alivyokuwa sebuleni alikuwa anatamka nini?
Alikuwa anaomba tu msaada, tusaidie.
Kauli gani ilikuwa inatamkwa?
Tusaidie tunakufa. Basi ndio hicho alichokuwa anaongea.
Baada ya muda gani ukawasikia kimya?
Kama dakika moja nikakuta kupo kimya. Ndio huyo aliyenifuata mimi kunizuia nisitoke, akawa anaondoka.